Sasa gavana, kenye tunaomba sisi tuna demonstrate leo. Juzi ilikuwa ni peacefully.
Mpaka usiku wa manane.
Ya leo ni kionjo.
Ilikuwa peaceful.
Ya leo ni kionjo. Sisi tumeamua kama ni kuishia Isiolo, wacha tuishie kwa mikono ya serikali kuliko tuishie kwa madawa. Hatuwezi ishia kwa madawa.
Hawatupati jibu yoyote kutoka kwao. Sisi kitu tunaomba tu watutengenezee grao. Vijana sisi tunapotea hapa, wanataka tu tuingie kwa madrugs, tutumie madawa, lakini sisi tumekataa. Sisi tunataka kucheza mpira, mtutengenezee grao. Mtutengenezee grao stadium. Ukiangalia makaunti zingine wote wameendelea. Kaunti zingine zote wameendelea. Sisi tu hapa mnataka kuteka hapa tuishi maisha ya zamani. Sisi tumekataa, tutaki kutumia madawa za kulevya. Tunataka kucheza mpira.
Mikutano mnasema mtafanya mkutano, mtujibu, hamtujibu. Sasa sisi hata ilikuwa tuanze kazi mapema, ni ofisi tu ndio ya FKF ndio imetuomba tutulie, lakini imefika mahali sasa ni lazima sasa tufanye kazi. Kwa hivyo ninaomba gavana wetu, sisi kabisa hatujafurahi hii kitu, hatujafurahia, na haki isipopatikana sisi hatuwezi toka kwa hii lami, na leo ndio tumeanza.
Na pia tunataka FKF ingilie kati. FKF pia watusaidie hii kaunti yetu tujaribu kusonga mbele. Pesa sports sisi hatuoni, pesa entertainment hatuoni. Sasa tunataka governor tujibu, tuambie pesa sports inallocatiwa wapi? Sisi mawachezaji ndio tunalipa mpaka marefari.